Happy Valentine Day.
Asante sana na kwako pia.
Asante.
Ndio.
Naona umependeza sana.
Asante.
Lakini hujapendeza peke yako bwana hapo.
Hata wewe pia umependeza.
Upo na kitu ambacho wanasema kitu roho inapenda.
Kwa kweli hii ni tuzo na tuzo hii nimeipokea kwa niaba ya baba yangu, rafiki yangu. Ana majina mengi sana kwangu, ila nikisema hayo tu yanatosha. Mzee Abdalla Mkumbila aka Muhogo Mchungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi unajisikiaje hasa baada ya kuona vijana wengine wanapochukua tunzo kama hizi?
Mimi nafurahi sana kwa sababu inaonyesha kwamba kazi yetu ya sanaa inathaminiwa, inakubalika na inapokelewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tuzo ni ishara ya kukubalika. Wazungu wanasema acknowledgement. Kwa hiyo mtu anapoikubali kazi yako, ina maana ameona mchango wako kwenye jamii, kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana mtu anapokuonesha kwamba tunakubali unachokifanya.
Okay.
Ndio.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ukipendi na ni kitu gani unachokipenda hasa kwenye uandaaji wa tunzo hizi?
Kwa kweli siwezi kusema mengi sana kwa sababu kiukweli mimi sijapitia mchakato mzima ili niweze kudadavua kwamba kuna hiki napenda, hiki sipendi. Kama alivyosema hata yule mtangazaji, sikuwepo nchini kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hata nilipokuja na hapa pia mimi nimekuja kumwakilisha babangu kupokea tuzo hii. Kwa hiyo kuna michakato mingi bado sijaifuatilia na kuifahamu kwa kina. Kwa hiyo siwezi kusema sana, ila nitakapokaa na kudadavua siku nyingine ninaweza kusema.
Okay.
Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wa mzee Muhogo Mchungu, maana anafuatiliwa sana. Mashabiki zake na wenyewe wana happy kwa leo baada ya kuona ameshinda tunzo hii.
Kwa kweli baba yangu, baba yetu kupewa tuzo ya heshima ni kitu kikubwa sana, kwa sababu amefanya kazi ya sanaa kwa miaka mingi sana.
Kabisa.
Kwa sababu mimi nimeingia kwenye sanaa nimemkuta.
Okay.
Mimi nikiwa msichana teenager mpaka leo nimekuwa mtu mzima bado yuko pale. Kwa kweli anastahili sana kupata tuzo hii.